Swala la kuhalalisha bangi, ni kweli ukiangalia sheria yetu section 12 inasema kwamba Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya anaweza akaruhusu kilimo cha bangi au kilimo cha coke. Coke inatengeneza cocaine kwa ajili ya matumizi ya kisayansi, kama research au kwa ajili ya kutengenezea dawa. Lakini ni kwamba lazima kuna nani maalum inayo nani, kuna njia maalum ambayo mtu anataka kutengeneza kulima sasa hilo zao kwa ajili ya kutengenezea dawa au kwa ajili ya utafiti, anatakiwa aombe kwenye mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine, kwa mfano Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mambo ya Ndani, waweze kuridhika kwamba huyu mtu akilima bangi hii ataitumia kwa ajili ya kutengeneza dawa tu. Haiwezi atueleze ni jinsi gani atazuia divergence, yani kuidivert au kuichepusha hii bangi kutoka kwenye matumizi ya dawa kwenda kwenye matumizi ya recreation, ama matumizi yani kama kustarehesha. Kwa swala la matumizi ya kustarehesha, sheria imeharamisha kabisa, haiwezekani. Na hii sio kwamba ni sisi tu, ni conventions za kimataifa za UNODC ya mwaka 1961, ya mwaka 71 na ya mwaka 88, zote zinataja kwamba bangi ni haramu na haitakiwi kutumiwa kwa sababu ina madhara. Ila tu inaweza ikaruhusiwa kama itakuwa itabidi kwa ajili ya utengenezaji wa dawa. Lakini sisi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni kwamba so far hatujapata any serious investor ambaye amekuja amejieleza kwa bila kuacha chembe yoyote ya nani kwamba kweli hiyo bangi atakayoilima ataipeleka kwa ajili ya kutengenezea dawa. Lakini kusema kuhalalisha, kwa mfano kwamba bangi kama watu wengi wanasema, wanasiasa wanasema kwamba bangi inalimwa kwa wingi liwe zao la biashara. Maana yake ni kwamba kama unataka liwe zao la biashara, ina maana uuze kama tunavyouza pareto, kama tunavyouza kahawa, kama tunavyouza, ina maana yake umehalalisha utumiaji, kitu ambacho hicho ni haramu. Hakuna ruhusa ya namna hiyo. Na hata kama mtu atakuja kulima, kwa mfano nchi ambazo zimeruhusu ulimaji wa bangi kwa ajili ya matumizi ya kisayansi na tiba, mara nyingi sio bangi yote unayoiona kwamba inaweza ikatumika kwa ajili ya kutengenezea dawa. Mara nyingi natoa mfano Uganda wenyewe kuna kampuni moja inalima kwa ajili ya dawa, wanasafirisha hiyo bangi kupeleka Israeli, lakini mbegu zake wanazitoa huko kwa Israeli. Hiyo mbegu, bangi yote inayolimwa Uganda pale hakuna ambayo inafaa kwa ajili ya kutengenezea dawa. Yaani ni bangi ni kama miwa. Miwa nafikiri mnaifahamu. Miwa inatengeneza sukari, si ndio? Lakini sio miwa yote inafanya nini? Inatumika kwenye kutengeneza sukari. Kwa hiyo hata watu wanaposema itaruhusiwa, sio kwamba ni bangi inayolimwa huku nchini, hapana. Ni kwamba lazima kuna mbegu special inalimwa kwenye mazingira special, lazima ilimwe kwenye greenhouses kuzuia, kuna kitu the so called cross pollination, kwamba hii bangi inayolimwa kienyeji ikikutana na hii bangi kwa ajili ya kutengenezea dawa itaharibika. Kwa hiyo swala la kuhalalisha bangi inayolimwa na wenyeji kwamba iuzwe kama kahawa, iuzwe kama pamba, haliwezekani kwa sababu sheria inakataza kabisa kabisa kabisa. Ila tu kwa wale watakaokuja kulima kwa ajili ya kutengeneza dawa, hiyo sheria ina kanafasi kwa namna hiyo. Sijui kama nimeeleweka.